Okay. Kwa majina naitwa Heri. So hapa tuko kwenye Mr Money TV. Tunakutana na Mr Don. Naona leo amewasha, ameupiga mwingi. So tutakwenda kumuuliza amegharamia ngapi kwenye hii drip yake. So salama kijana.
Ah, unyama sana, vipi kijana?
Anakuona ume drip kama mtu fulani hivi.
Yeah, as usual, as usual.
Okay, so tunataka tujue uligharamia ngapi kwanza chini mpaka juu. Kwa hiyo tutaanza na kile kidogo kidogo, tunaanza na cheni. Cheni uligharamia ngapi hapa?
Ah, baba, hii cheni hii ilikuwa tu kama zawadi nilipokea kwa Na mtu maalum tu.
Kwa mchumba.
Is official.
Mtu maalum nani? Mchumba nini?
Na ilikuwa tu nani, mtu maalum anipa ya cheni hii, nikaona basi nitambe nayo. Kuna namna unajua ushapewa.
Okay, so twende na shati ya ndani hapo, ulichukua ngapi?
Ah, hizi ni nani tu zile za kuvalia suti kama hizi tu, unajua kipindi kama hichi summer time you got a vibe with the same energy. So hii nilipiga tu nikaona nipige na hii kwa muda mchache tu kama huu, ila inaenda trash hii.
Alright, so twende kwa suti hapa. Suti ni kali sana. Ulichukua ngapi?
Ah, suti mzee, kama unavyoziona hizi. Hii ni suti ambayo hata ushonaji wake inahitaji mtu ambaye ni unamlipa kwanza kabla hata kuongea naye. Kwa sababu unaanzaje kwanza kushona hii? Unamtumia hela afu ndo mnaongea kwanza. Yaani imegharimu kidogo ya kiasi kikubwa sana cha hela.
Kama shilingi ngapi?
Japo hii inaweza kuwa priceless, lakini kwangu mzee, labda nikupe tu hela ambazo nilimtumia kwamba za kuongea. Ilikuwa kama 1K kuongea naye, afu ndio tukawa tunapangilia sasa kipi kishonwe. Yaani yeah.
Bwana, kuna watu wana hela bro. Ametoa 1K kwa sababu ya suti. Okay, so twende kwa yaani kuongea tu.
Maongezi tu kwenye ongea. Yeah, hii ni priceless bro.
Bado hujamlipa. Kuna watu wana hela. So twende kwa nani hapa, TC ulichukua ngapi?
Baba, hii unaona kwanza inavyocheza cheza. Unaona kuna zile ambazo zinakaa hapo hazichezi.
Yeah, naiona.
Wewe wapi unavaa ni wewe dada nini? Hizi unachezesha, unaona inacheza kabisa. Yes, hii imekaa. Hii mzee, hii ni hela nzuri tu ambazo nimezitoa hapa. Kwa tu kama 3 bills, ilitoa 3 bills, yeah, nimemaliza nayo hii.
Mungu anasikia, Mungu anasikia. Frank Azanyali aliharibisha ku TC. Okay, tu hizi zaga hapa ulichukua ngapi?
Ah, hizi zaga tu watu wenyewe wanaelewa, japo kuna wale ambao wanachukua fake, lakini hii sio fake mzee. Hii ina nembo kama za Christian something like it's cross like saint nini, lakini hizi ni nimechukua tu kwa haraka haraka, nilichukua nilikuwa kwenye nani, kwenye event moja kwa nichukue ili ni imatch na game na nani na mchezo huu ambao nimevalia hapa. Huu ni mchezo mzee. Watu wa ya.
Unyama bwana.
Unyama sana.
Twende na kwa mkanda hapo.
Hii mwana, my name is Basco. Nikaona hii B afu ni imeendana ni kilicho kwangu, nikaona acha nipigie na hii. Imeenda kama ngapi tu, hela ndogo sana kama 60 tu mzee. So yeah.
Oh, 60.
Yeah.
So twende kwa Mr JJ.
Baba, hizi nani zipo tofauti. Kuna zile za zimeachia tu hazina kamba, sasa hizi zina kamba. Yaani kumbuka hata kipindi kile watu walikuwa wanavalia mpaka iwe na kamba. Tena kamba sio kwamba ni kama jojo, yani ni kama imekaza. Yaani kwamba hizi hapa bila 1K mzee hautoi, yani hautoi, unaenda unaivaaje na hujatoa 1K. Na plus taxes.
Yaani tukipiga hesabu ya haraka haraka umevaa kama 5K kwenda huko juu.
Ya mzee huko huko hivyo, lakini ambaye ameona video hii lazima atasema kwamba nimetoa ngapi kwao, nimeacha macho yao waone na wapige hesabu.
Okay, so guys, inatakiwa mcomment hii inaweza ikafika ngapi kwa hesabu za haraka haraka. Ciao.
Please subscribe to my YouTube channel.